Naam, ni masuala ambayo yanafungamana na joto la kisiasa. Nashukuru sana mwanahabari wetu Joshua Skuta Wekesa kwa taarifa hiyo. Nikiegesha hayo ya joto la kisiasa na kupeleka hadi kaunti ya Busia kwa mama ambaye anafungamana na elimu. Waziri wa elimu nchini Profesa George Magoha sasa amewataka wakandarasi waliopewa jukumu la ujenzi wa madarasa yatakayokimu utaratibu wa mtaala wa CBC kutia bidii na kuhakikisha kwamba wanakamilisha kwa wakati, kwani wanafunzi tayari wapo tayari kuendelea kutumia madarasa hayo katika masomo ya kufanikisha mtaala huo. Kina cha taarifa mwanahabari wetu Robert Malala kutoka Busia ana mengi.
Akiongea katika shule ya upili ya Lupe katika eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wakati wa ziara yake eneo la Magharibi na Nyanza ili kukagua awamu ya pili ya ujenzi wa madarasa na mahabara kusaidia elimu ya CBC, Profesa Magoha amesema kuwa hali ya baadhi ya wanakandarasi kuzembea inalemaza juhudi za serikali.
We have the SEKIP classrooms, which are almost 1,000. I have seen a dysfunction, some kind of slowness with some kind of sloppiness with the SEKIP classrooms and labs, which started earlier. And I want to warn the contractors without any fear of contradiction that those classrooms and labs must be completed on schedule, because we are the ones in government now and we want to be accountable to ourselves.
Aidha, Waziri Magoha ameelezea kufurahia kwa kufikia sasa baadhi ya madarasa katika maeneo kadhaa hapa nchini yamekamilika.
The classrooms that are already ready, there is one in Thika West, Chania High School. There's another one in Bita, and we are going to commission another one in Koru Girls. I think next week we shall commission tens of them. So it is quite obvious then that our target of 3,500 classrooms for the second phase is going to be completed on schedule, and that our handing over notes will have the 10,000 plus classrooms that His Excellency the President promised.
Waziri Magoha amefichua kwa serikali ya kitaifa imenuia kushirikiana na baadhi ya shule za kibinafsi na wawekezaji wa kibinafsi ili kufanikisha mpango wa CBC katika shule za upili.
In fact, we have registered a sizable number of private schools that are ready to engage in CBC, and we are also currently in the process of continuing to identify the primary schools, more specifically in urban areas.
Matamshi ya Waziri Magoha yameungwa mkono na mwaniaji wa kiti cha wanawake kaunti ya Busia kwa chama cha DAP-K Bi Evelyn Omasaja Ikwi, ambaye ametoa wito kwa wanakandarasi husika kuharakisha ujenzi huo ili kuwapa wanafunzi fursa ya kushindana na wenzao kwa usawa. Bi Omasaja, ambaye alizungumza kwenye hafla tofauti japo katika eneo bunge la Teso Kusini, amesema kwa nia yake ni kuwekeza katika sekta ya elimu hasa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na kiufundi iwapo ataibuka mshindi katika uchaguzi mkuu ujao.
All the contractors who were given a chance, serikali kuu iliona kuwa ni vyema kuweza kuinua wana biashara wa kutoka sehemu zetu za county, na tunawaomba kuwa wakipatiwa nafasi ya kujenga hizi madarasa, nao pia watie bidii, kwa sababu kawaida tunajua kandarasi hizi zikienda kwa watu wa nje watu hulia sana, na zikija pia nyumbani, naomba hao wenye wamepatiwa hizi contracts pia watie bidii waweze kumaliza contract within the stipulated time, ili watoto wetu waweze kwenda shule. We don't paralyze systems ambazo serikali kuu imeweka. Kwangu nataka kuangalia na kuangazia kuhakikisha kuwa kila mtoto ambaye ako Busia County atapata nafasi ya kwenda shule, kama wazazi wao wako na fedha ama hawana fedha. Kwa hivyo yangu ni kuangazia maneno ya kimasomo kiundani through bursaries, through scholarship na pia ile mentorship, kukaa na wazazi kueleza mbona masomo ni muhimu, kukaa na watoto na kueleza mbona inafaa watie bidii kwa masomo, kwa sababu kupitia hii masomo tutapata madaktari, tupate maengineers, tupate pilots na wengine wengine wote.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo.